Al Kheri Online TV.
Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi na mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rafiki yetu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, siku ya leo ni siku ya furaha kwetu sisi kama Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, lakini ni pamoja na kamati za amani, kwamba tumeweza kuwa na mkutano wetu huu ambao mkutano huu unaonyesha sura ya Jumuiya ya Maridhiano Taifa jinsi ilivyo. Ni kweli kwamba kuna wajumbe wengi bado wako wanaingia, kama unavyoona hata kule mlangoni bado kuna wajumbe wanaingia, na wengine kwa sababu ya matatizo ya kiusafiri bado wako safarini, lakini ni matazamio yetu kwamba mpaka tufikie mahali fulani ukumbi wote utakuwa umejaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wetu Jumuiya ya Maridhiano Taifa, naomba niseme machache kuhusu Jumuiya yetu ya Maridhiano Taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kwa kipindi sasa cha miaka miwili, Jumuiya ya Maridhiano imeendelea kujimarisha katika mikoa yote ya Tanzania bara, lakini katika wilaya na katika maeneo mengine, hata katika kata, Jumuiya ya Maridhiano Tanzania imeendelea kuingia na kuunganisha viongozi wa dini ya Kiislamu, ya Kikristo na viongozi wa mila na desturi. Ndugu zangu, hiyo ni maendeleo makubwa kwamba viongozi wa dini wanaendelea kuungana pamoja katika ngazi ya mikoa na katika ngazi ya wilaya na hata katika ngazi ya kata. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano pia katika kipindi cha miaka miwili ambayo sasa tumekuwa katika utendaji, Jumuiya ya Maridhiano imeendelea kuunga jitihada za serikali mkono katika maeneo mbalimbali. Pale ambapo wakuu wa mikoa wamehitaji viongozi wa dini, Jumuiya ya Maridhiano imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba viongozi wa dini tunasimama pamoja na serikali katika shughuli za kumfanya Mtanzania kuendelea kuishi katika maisha ya amani na utulivu. Lakini jambo la maana sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano Tanzania mwaka 2022 kuja 2023 tunalo jambo ambalo Jumuiya ya Maridhiano tumelifanya katika mkoa wa Manyara na katika kata ya Shambarai na kijiji kinachoitwa Nakweni, ambapo nilipokuwa huko, Mheshimiwa mgeni rasmi, mlezi wetu, nimekuta jina lako kule kijijini kule, tawi la CCM limezinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mizengo Kayanza Pinda, na pale Jumuiya ya Maridhiano tumetafuta wafadhili kutoka Marekani na tumeungana na mkuu wa mkoa wa Manyara, mkuu wa wilaya ya Simanjiro, na kuna kazi nzuri ya ujenzi wa hospitali dispensary inayofanyika pale Nakweni, mkoa wa Manyara, wilaya ya Simanjiro, ikifadhiliwa na Jumuiya ya Maridhiano. Mwezi uliopita tulimwalika mwenyekiti wetu taifa kuja kutembelea kazi hiyo na tukakualika pamoja na we mlezi, lakini kutokana na majukumu mengine ulipata udhuru. Lakini mimi niungane bado na wananchi wa kijiji cha Nakweni, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara, kukukaribisha wakati wa uzinduzi wa dispensari hiyo ambaye ni kazi ya Jumuiya ya Maridhiano Taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme kwamba Jumuiya ya Maridhiano, moja ya kazi ambayo tumekuwa tukifanya katika nyakati mbalimbali, wenye viti wetu wa mikoa, wenye viti wetu wa wilaya wameongoza zoezi la uchangiaji damu salama katika hospitali zetu mbalimbali katika mikoa yetu, kwa sababu ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wanahitajika kuongezewa damu.
Zoezi hilo limeongozwa na timu hii inayosimama mbele yako kuhakikisha wanatoa ushirikiano katika Wizara ya Afya pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano tumejipanga tena kutekeleza ushauri wako ambao ulitushauri miaka miwili iliyopita tulipokuja kukutembelea kwako tukiwa na mwenyekiti wetu taifa Daktari Musa Salum Nakshibandi, makamu mwenyekiti, pamoja na viongozi wengine. Ulitushauri juu ya swala la kuwa na Maridhiano Day, zoezi ambalo tulilianza na sasa pia tunajipanga kwa sababu ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2023 kwamba tutakuwa na Maridhiano Day katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention mkoani Dodoma. Na tunatazamia kwamba tumemwalika Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba atakuwa mgeni rasmi katika Maridhiano Day yetu itakayofanyika hapa Dodoma tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba ofisi yangu ya Katibu Mkuu kutoa shukrani za dhati. Kwanza kabisa kwa serikali iliyoko madarakani. Tumepata ushirikiano wa kutosha. Mwaka jana tumekuwa na mkutano mkubwa ambao tulifanya kazi ya kuhamasisha shughuli ya maadili mema katika taifa letu. Mheshimiwa Rais alikubali kuwa mgeni rasmi, lakini kwa sababu ya kutingwa na majukumu mengine alimtuma Mheshimiwa Makamu wa Rais Daktari Philip Isdori Mpango, akaja akashirikiana pamoja na sisi na akatupa mawaidha ambayo hata sasa tunayafanyia kazi na yameleta afya njema katika Jumuiya ya Maridhiano kwa maana ya viongozi wa dini mbalimbali. Tunapenda kuishukuru serikali yetu sana katika ushirikiano mkubwa ambao tunaupata. Lakini kabisa kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe pongezi kwa mwenyekiti wetu taifa, kaka yangu Daktari Sheikh Alhadi Musa Salum Nakshibandi. Amekuwa kiongozi hodari, amekuwa kiongozi mwenye falsafa ya kuunganisha viongozi wa dini mbalimbali. Ndugu zangu, mimi ni Mkristo, lakini nimepata nafasi nzuri ya kuwa na marafiki wengi wa Kiislamu, tofauti kabisa na wakati wa nyuma. Mwenyekiti wetu amekuwa chachu nzuri ya kuunganisha viongozi wa dini ya Kiislamu, viongozi wa dini ya Kikristo, viongozi wa dini, mila na desturi na Watanzania kwa ujumla. Naomba nikuhakikishie mgeni rasmi, mwenyekiti wetu taifa anafaa kuendelea kuwa kiongozi na anafaa kuwa mwenyekiti kutokana na falsafa yake ya kuunganisha Wakristo. Kwake Wakristo ni ndugu, kwake wale wa mila na desturi ni ndugu. Hana tabia ya kuona kwamba hawa kwa sababu. Naomba nitoe shukrani zangu hizo na pongezi zangu hizo, na tuendelee sasa kwa pamoja kujipanga kwa sababu ya Maridhiano Day ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2023 itakayofanyika hapa mkoani Dodoma. Mwisho kabisa, kwa kazi ambayo nimepewa, naomba nikutambulishe kwamba katikati yetu wako wajumbe wa kamati kuu, wako wajumbe wa bodi ya wadhamini. Naomba wale wajumbe wa kamati kuu tafadhali, hebu wasimame pamoja. Wajumbe wote wa kamati kuu. Wajumbe wa kamati kuu, tunao wale wajumbe wa kamati ya maadili tafadhali. Tunao wale wajumbe wa halmashauri kuu kutoka mikoani tafadhali, na wengine wanaendelea kuingia. Naomba tafadhali kuwasilisha taarifa ya ofisi yetu. Asante.
Asante sana. Ni Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano Tanzania.
Unaangalia Al Kheri Online TV.